Elimu ya sekondari ulimalizia huko?
Ushirombo huko huko shule moja inaitwa Businda Sekondari.
Na bila shaka wewe ni mwanamuziki eh?
Ndio.
Na unajihusisha na muziki wa aina gani hasa?
Mimi nafanya mziki aina tatu. Nafanya mziki wa trap, bongo flava na hip hop.
Na una nyimbo ngapi hivi sasa tangu umeanza kuimba?
Mpaka sasa na nyimbo mbili. Nyimbo ambayo ya kwanza inaitwa Dawa Yao, inapatikana YouTube, lakini ni nyimbo ambayo ina muda kidogo. Na hivi sasa nimeachia ngoma nyingine inaitwa Hawawezi. Inapatikana YouTube hapo, ukiandika Starlize Shizo Boy unaipata. Mpaka sasa nimeanza kuandika nyimbo mwaka 2014. Lakini sikubahatika kufanya ngoma kwa kipindi hicho sababu ya maisha pale nyumbani na nini. Umeona, kwa na kitu kama hivyo.
Na vipi kuhusiana na wana RS Family? Maana nakumbuka mara ya mwisho nimekuja kufanya interview na wana RS Family, ulikuwepo katika kundi la Dogo Sillah, I mean, Baba Sillah, ulikuwa katika lile kundi. Leo vipi naona uko kivyako, imekuwaje?
Kikweli ilikuwa na changamoto nyingi. Ukizungumzia RS Family ilikuwa na changamoto nyingi. Na mpaka kuondoka ilikuwa ni maelewano tu, ni maelewano. Sababu ni katika maelewano mimi pale RS Family niliingia kama mwanamuziki, yani mwimbaji. Lakini hasa nakuja kushangaa tena ile baada ya kutimizwa ndoto zangu niwe mwanamuziki, nafanya tena kuwa kama dancer. Kwa hiyo kitu hicho ikapelekea mimi tukawa hatujaelewana ki maelewano, ikabidi niondoke ndo.
Na kuwa kama dansa, nini malipo? Malipo mlikuwa mnalipana, labda mnalipanaje kwa upande wa malipo?
Kwenye upande wa malipo kiukweli tulielewana kwamba show moja nikifanya atanipa 100,000. Maana show kama ikienda vibaya itakuwa kama 80,000. Lakini nimefanya show zote, hakuna show niliyopewa hata shilingi 100. Kulikuwa na kiingilio ndio, sababu walisema kiingilio ni 100,000, lakini mimi kwa sababu nilikuwa bado niko sina pesa yani, akaniambia kwamba nimtafutie pesa yoyote, umeona. Hasa na mimi nijichanga kadri ya uwezo wangu, nikawa nimepata shilingi 55,000. Ndio pesa ndio mpatia Basila.
Na kuingia kwenye kikundi cha wana RS Family, unasema ulikutana na changamoto ambazo zilikufanya ukaondoka, si ndio? Lakini ni changamoto ipi zaidi ambayo ilikupelekea kuondoka moja kwa moja na kukufanya uwe mwenyewe ufanye mziki kivyako?
Changamoto kubwa katika kundi la RS Family ilikuwa ni katika swala malipo, afu pia chakula. Umeona, sababu ilikuwa inafikia hadi wakati hata chakula kilikuwa cha shida pale yani.
Kwa hiyo mlikuwa mpate msosi yani amlie?
Msosi ilikuwa ni shida, afu isitoshe mnafua nguo na nini, vitu mateso kama yote yani.
Mnafua nguo za nani hasa? Ni Baba Sillah au nguo za?
Tulikuwa tutafua nguo za Basila, Dogo Sillah, yani kiufupi tu ni familia ile yote yani.
Kwa hiyo nyie mlikuwa sio wanamuziki tena au madancers tena, ni wafuaji wa nguo au nini?
Hapana, yani zile tu zilikuwa ni kazi pekee, yani kazi za pembeni kidogo. Yani tuseme udansa tulikuwa tunaendelea na udansa kama kawaida, lakini hizo zilikuwa ni kama kazi za nyumbani.
Na tukiachana na mambo ya Baba Sillah, na ni nini, turudi katika upande wa muziki, nini matarajio yako hasa katika game la muziki?
Nafanya game la muziki kwa ajili ya watu na sio kwa ajili yangu, umeona. Na nafanya muziki ili nije kuwa star baadaye, niweze kusaidia watu na nini. Unajua ni vitu vingi na talent na vitu vingi sana, siwezi kuviongelea vyote.
Na umewahi kufikiria kufanya collab na msanii yoyote mkubwa au umewahi kutamani kuwa kama msanii yoyote mkubwa hapa Tanzania au nje ya nchi?
Ndio.
Na ni mfano wa msanii gani?
Kiukweli kwa Tanzania hapa natamani sana nije kuwa zaidi ya Diamond Platnumz, na nje, ukisemea nje namkubali sana Chris Brown.
Wa mashabiki wanaokutazama hivi sasa wanaweza kukupata katika social media ipi?
Mimi napatikana YouTube, ukiandika pale Starlize Shizo Boy. Pia usahau kusubscribe. Pia napatikana Instagram, ukiandika Starlize Mnyama 1.
Na mbali na mziki, labda unajihusisha na biashara ipi mbali na mziki?
Mimi ni chinga, nafanya kazi ya uchinga, kutembeza nguo hizi kitaa.
Kutembeza nguo kitaa.
Ndio.
Na ni changamoto zipi ambazo huwa unakutana nazo mfano ukiwa kwenye kazi yako ya uchinga?
Kiukweli yani changamoto kibao yani. Na sababu unakutana na mtu labda amechagua nguo fulani afu bei hata ukimtajia bei ya juu kidogo lakuta anakutukana sio na nini, changamoto kibao.
Na tangu muondoka kwenye kundi la wana LS Family, umepata management?
Mpaka sasa bado sijapata management. Mpaka sasa hivi niko najibeba tu mwenyewe mpaka kufikia hapa.
Kwa hiyo haujawa na management?
Ndio, bado sijawa na management.
Na unatamani kupata management endapo ikitokea mtu amejitoa kwa kukudhamini?
Ndio, ila awe tu ni mtu ambaye ana pesa, umeona, awe mtu kabisa ambaye anaeleweka, asije kuwa mzugaji kama nilipokuwa.
Na una mpenzi au uko kwenye mahusiano?
Hapana.
Ni kwa nini bado hujafikia umri, hujafika au nini?
Unajua ukisemea umri hata sasa hivi naruhusiwa kufanya, lakini na malengo yangu ambayo ni talent yangu, nitafute pesa kwanza. Umeona? Nikishakaa kwenye game la muziki nimekaa fresh, ndio nitaanza kufikiria mambo ya chumba.
Na vipi tangu umeanza kufanya mziki wako, kwa mwitikio wa familia yako, kuna mtu kwenye familia yako ambaye amekusupport kuhusiana na mziki?
Kiukweli ndugu zangu wananisupport, lakini baba ndo mtu ambaye bado hajaniruhusu kufanya muziki.
Sasa unafanyaje mziki ngali baba yako hajaruhusu kufanya? Kwa hiyo unafanya kwa wizi au unafanya kiaje labda?
Ninafanya muziki kwa na imani ipo siku atakuja kuelewa nini maana ya muziki. Nafanya kitu ambacho sababu na imani na ninachokifanya. Unajua siku zote unapoanza kitu, wazazi, kwa mfano ukiongelea swala la muziki, muziki ni kitu ambacho kinaonekana kama ni kitu cha usela usela sana, umeona? Kwa mzazi kukuruhusu moja kwa moja inakuwa ni ngumu sana. Labda ufanye juu chini umuonyeshe nini unachokifanya.
Kwa hiyo mama, dada na wengineo wote wapo tayari kukusupport kwenye mziki isipokuwa ni baba tu.
Isipokuwa ni baba tu, wenyewe wako tayari kabisa na wananitakia mema. Sema tu nile hawana ule uwezo wa kunibeba.
Na bado hatujajua sana, Watanzania hawajafahamu zaidi kwamba wewe ni mzawa wa wapi na familia yako hasa mko wangapi,
Katika familia yetu, mimi kwanza ni mzao wa Ushirombo. Ushirombo kwa ndio sehemu ambayo nimekulia, nimesomea. Kwa katika familia yetu tupo watoto 15.
na wewe ni mtoto wangapi katika familia yenu?
Mimi mtoto wa 8.
Mtoto wa 8.
Ndio.
Inaonekana baba yako alikuwa anajitahidi sana.
Hapana, kawaida, kawaida. Unajua
Kipindi unakaa na wana RS Family ulikuwa unakaa kwako au ulikuwa unatembea naye, yani unakaa kwa Baba Sillah?
nilikuwa naishi kwao, lakini nilivyokuja kutoka kiukweli nilitabika pale sababu nilikuwa sina kitu yani. Umeona, nirudi kabisa na ground nikawa natembeza vitumbua hivi napewa 1000 kwa siku. Umeona, na vitu kama hivyo. Lakini hivyo nimepambana, mwisho wa siku nimefanikiwa, nimepata kachumba hapo. Kwa hiyo sasa hivi nafanya biashara yangu mdogo mdogo.
Kwa hiyo ulikuwa unaishi kwa Baba Sillah, kila kitu mlikuwa mnategemea kutoka kwake, iwe ni mavazi, iwe ni sabuni au kitu chochote, ulaji.
Ni kweli nilikuwa tukategemea kutoka kwake.
Sasa kama ulikuwa unasema swala la chakula lilikuwa ligumu, mlikuwa mnaishije? Na ingali unasema bana mlikuwa mpati chakula.
Chakula kilikuwa ni cha shida, tulikuwa tunapata lakini cha shida sana. Kama unakuta mkila kama hivi sasa hivi mchana, umeona chakula tena kupata mpaka kesho mchana.
Tangu umekuwa densa, mmewahi kuzunguka mikoa ipi na ipi kwenda kucheza, kufanya udensa huo?
Tulienda Sengerema, tumeenda Geita, tumepita Kakola, Kahama, Ushirombo, Kagongwa, Shinyanga, Bariadi, Maswa na sehemu nyingi nyingi ambazo tulienda kufanya show.
Na katika show hizo ni show ipi ambayo mlijaza hasa?
Kiukweli show ambayo tulijaza ni show ya Kagongwa Kahama. Kahama ni show ambayo tulijaza, yani tulipiga show siku ya kwanza tukawa tumejaza ukumbi, na siku ya pili pia tukajaza ukumbi.
Ni nini hasa malengo yako katika game la muziki kama umeamua kujitoa na kujiengua kufanya mambo yako? Unatarajia nini hapo baadaye, labda uje kuwa kufikia level gani?
Nahitaji nije kuwa level ya juu zaidi ya hapa, na imani ipo siku nitafanikisha malengo yangu. Ila kikubwa ni support zao mashabiki, support zenu mashabiki wanaonitazama. Pia naomba support sana sababu na talent kubwa katika mziki na nimefanya uvumilivu wa hali ya juu mpaka kufikia hapa. Sababu baadhi ya watu tuliokuwa nao, sababu kuna mmoja aliondoka bado yuko Mwanza hapa, lakini anafanya tu shughuli hizi za umachinga hivi. Yaani kuna baadhi kabisa ishakata tamaa hata ya kufanya mziki tena.
Kuhusiana na muziki wako, unatamani kupata lebo labda ya lebo yoyote iwe studio au nini kwa ajili ya kufanya nao kazi?
Ndio, ila kama inalipa vizuri mimi niko tayari.
Uwe ndani ya lebo lakini kwa malipo.
Mazuri.